Jambo jipya la leo, sisi kama tawi tumejipanga vizuri, hasa hasa kwenye swala zima la hamasa, kuhakikisha kwamba wanachama na wananchi wote wa klabu yetu pendwa ya Young Africans tunakuwa pamoja, tunashirikiana katika kuhakikisha klabu yetu inakwenda mbele, na inshallah jambo hilo tumelifanya vizuri. Kama unavyoona wananchi tuko pamoja sana kwa sasa hivi, tunashirikiana, hatuna mambo mengi, hatuna migogoro migogoro, hatuna matatizo matatizo. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuko sawa.
Bwana, mimi naitwa Kesi Hamisi Mazinda almaarufu Maulana Kidali.
Mbona kana kama unaogopa hivi hauna amani leo unaweza mkapoteza?
Mimi sina uoga wote, mimi nina furaha. Wakati mwingine furaha inaweza kukupima kwa mambo mawili. Unaweza ukawa unafurahi mpaka unalia. Kwa hiyo unaweza ukawa umeona mtu analia ukahisi ana uoga, kumbe analia kwa furaha.
Bwana sio.
Huo ndio ukweli tu leo. Mbili kama kawaida.
Kwa nini mbili?
Naambia. Mbili kwa sababu mimi na imani hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Fiston Mayele Kalala. Hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Faisal Salum Fei Toto. Kwa beki zile Enonga, Onyango wawa, leo kazi wanayo.
Kwa wale ambao wanatufahamu, mwenge huo sio kitu kipya. Huo mwenge ni sehemu yetu ya hamasa, kwa sababu kama tunavyojua hata taifa lenyewe lina mwenge. Itakuwa sisi wananchi, taifa lenyewe linawasha mwenge wa uhuru, linauzungusha na nchi nzima. Huo mwenge kwetu sisi una maana, kwa maana kama unavyojua mwenge waga unaleta nuru pale penye kiza. Kwa hiyo na sisi waga tuna utaratibu huo. Huo mwenge ni mali yetu, ni mali ya tawi, na waga tunapowasha huo mwenge, kama alivyosema ndugu yangu, huo mwenge unatumia mafuta ya dengu. Mafuta yake gharama sana. Kwa hiyo mara nyingi tukiwasha huo mwenge, yani mpaka pale tutakaposema wenyewe basi tunauzima. Na huo mwenge hauzimikagi, yani tukiwasha unawaka yani kwa muda mrefu, hata siku 6, 7, 8, mpaka pale wenyewe tukimaliza jambo letu waga tunauzima, tunauhifadhi. Tangu tuwashe una siku ya 4, na tunashukuru unawaka vizuri, haujayumba yumba, maana yake hiyo inshallah kabisa pale penye kiza pale mwanga umepatikana, mtu anakula nyingi. Jambo letu likipita, tukimaliza tunauzima sisi wenyewe. Waga huwa hauzimiki mpaka tuseme wenyewe basi tunakuzima, ndo unazima. Na jambo letu tuna uhakika kabisa linapita vizuri. Mtu anakula nyingi leo. Na tuna sababu za kusema hivyo kwa sababu kwanza Yanga tuna kikosi kuliko klabu yoyote ile, na sio kikosi kikosi tu, kikosi chetu kina magoli. Hata ukiangalia kitakwimu sisi na wao kwenye ligi, sisi tuna magoli mengi kuliko wao. Klabu ya Yanga ina magoli 12, imeconcede goli 2 tu. Wenzetu mpaka sasa hivi wana goli 6, wamefungwa magoli 2. Hapo unapata takwimu kwamba klabu ya Yanga ni klabu ya aina gani. Na hata ukiangalia idadi ya watu waliofunga, Faisali ana 3, Mayele ana 3, goli 6 hizo. Sawa. Moloko ana 2. Umeelewa? Saido ana 2. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya Yanga imtegemei mtu mmoja. Wenzetu wana magoli 6. Katika hayo 6 Kagere kashinda 4. Ina maana ukiondoa Kagere, Simba hamna kitu. Hakuna mwingine atakayeruhusu goli.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ulivyoona, hiyo ndio shamla shamla ya tawi la Kidali la klabu ya Yanga. Ndivyo ambavyo wanaosubiria mchezo huu kwa aina yake ya kitofauti kabisa. Na hii niyo ambapo tunakuletea shamla shamla za matawi mbalimbali za timu hizi ambapo zinajiandaa kucheza mchezo wake mida hiyo ya saa 11. Endelea kutazama Mwananchi Digital kwa ajili ya kuona matawi mengine ndivyo ambavyo wamejiandaa kwa mchezo huu. Hii ni tawi la Kidali, ndivyo tunavyoondoka hivyo Mwananchi Digital.